Akasema atolewe. Mjumbe wenu alisema Riggy G atolewe. Yeye atolewe asitolewe? Aende asiende? Kwa sababu kwa nini mtu wa Wiper akasema kama Ruto alikuwa anataka kumtoa Riggy G watoke wao pamoja? Tukasema kufa driver. Kwa nini basi Ruto anakalia huko? Hata yeye kwa sababu alimtoa Riggy G na akasema watoto wapigwe risasi kwa miguu. Huyo ni rais sampuli gani huyo? Kwa hivyo leo wangapi wako tayari na wao kupiga Ruto risasi? Wangapi? Ala, kumbe nyinyi ni hatari namna hii. Nataka nione tena wangapi wako tayari kumpiga Ruto risasi. Lakini risasi yetu ni tofauti. Yeye anasema vijana wapigwe miguu. Sisi tunataka kumpiga risasi kwa sanduku la kura. Hiyo ndio ile risasi kali kushinda hii ya kusema watu wapigwe miguu. Wangapi wako tayari kumpeleka nyumbani round moja, one touch? Kenya yote imeamua. Kenya yote imeamua. Nyanza wameamua. Rift Valley wameamua. Watu huko Ukambani wameamua. Wamasai wameamua. Juzi nilikuwa Kisumu, jamaa anaenda kujifanya wao ndio marafiki wa Raila Amolo Odinga. Na wajui mimi miaka 15 tumekuwa na ndugu Raila. Mimi nilipofika kule, hatu wanajifanya wao ndio wanajua Raila. Watu wa Kisumu wote wameshangaa, hata wao wamejua wamebaki peke yao, kwa sababu ukweli
Governor Governor Mwangi, Senator Mbae, Ule, wengine wawili ambao ni wetu, JM Njoroge, John Paul, Women Rep, Pauline Muiruri, Gloria Soko, Rehema Njeri.
ukisimama uongo unajitenga. Kwa hivyo lazima wazalendo wote, makuzo wote ni wale ambao wanakaliwa na Kasongo.
Na kuna MCA, hao ndio MCAs wale tumechagua, na kuna MCA City.
Nasikia mnamuita Githinji siku hizi.
MCA City Mariam, wale the only one mwenye amejitokeza ule amekuja Ako hapa.
Githinji aende asiende? Anaitwa Githinji kwa sababu ya kuua watoto. Serikali yake inao watoto, sio?
Ako hapa. Your Excellency,
Kwa hivyo mwangalieni, dunia nzima imegeuka. Wakenya, watoto wetu wa Gen Z wanataka nchi ambayo itakuwa inatawaliwa na haki, nchi ambayo haina wafisadi. Juzi nikasema hata uwanja wa ndege walikuwa wanataka kuuza. Ruto alikuwa anasema alikuwa anauza mayai, si ndio? Alikuwa anauza mayai, alikuwa anajisifu